Kwenye zile BMW zao, ikabidi pale sio tupeleke kituoni. Kuna kituo kimoja pale pale, yani sio mbali na baki, inaitwa Booysen. Kwa hiyo sisi tukatiwa paka Booysen pale, yani Booysen tu, Booysen mwanangu, andika andika ale mafaili nini na wale majamaa zangu kuonyesha permit zile, kama wangao mmoja alikuwa permit yana, watatu tulikuwa permit tunazo.
Mm.
Kwa hiyo akaandika andika pale maelezo yao nini, tukatiwa ndani mwanangu, selo hiyo kweli permit ninayo, lakini temporary hizi za kugonga miezi mitatu mitatu hivi, sio zile zenyewe kusema mkoba.
Wakati huo nawe permanent unayo? Ah, okay. Zenyewe. Eh,
Kweli mwanangu, ikabidi pale sasa si tulale pale Booysen pale kweli, tukalala mpaka asubuhi Booysen pale. Kumekucha sasa, kukucha dingi hapa kashapata
habari.
bwana mwanao huko tayari kashanaswa huko. Na si mchezo sehemu yenyewe alonaswa ile edi endeli na vitu vyote, yani ushahidi tosha. Kwa hiyo yupo huko Booysen, inabidi kama vipi nenda kamcheki. Dingi ikabidi sana mama nini fasta wajikongoje hivyo hivyo, akaja kwa sababu sio mbali sana, akaja paka Booysen kufika pale nini, kwa sababu maza si unaelewa mzuru pale fasta tu kufika, akaongea na wale ndugu zake maaskari nini, kweli wakawapa go ahead pale, wakaja. Vipi ndugu yangu bwana?
Mzee anakuuliza. Eh.
Bwana vipi ndugu yangu? Nikamwambia ndo hivyo ndugu yako baba, ndo hivyo mimi nishanasa tena mwanao. Akaniambia da bwana mwanangu, nilikwambia wewe mwanangu yani, lakini tuyaache mwanangu.
Nilikwambia mimi. Tuangalie jinsi ya kutoka kwanza.
Yote heri bwana, tuyaache bwana, baridi mwanangu. Kwa hiyo inakuwaje bwana? Nikamwambia ndio hivyo, ashatuandikia makesi huko nani, stolen of property, yani wizi wa vitu huko, sio ashatuandikia kwenye jalada huko. Da Dingi pale akasikitika sana, yani akasema haya bwana, haina jinsi bwana, tutapambana, itapoifikia ndo tutajua huko huko bwana, lakini si unajua hali yangu mali, cha msingi kukaza huko ulipo sasa huko, maana haya hapa ndo safari inaanza sasa. Ukisikia wanamume sasa ndo huo uliokuwepo humu ndani. Dingi bwana mwanangu Dingi anaondoka, mtu ile bana, Dingi vipi bwana?
Dingi anasikitika tu hapo.
Ndo hivyo mimi naenda bwana, nitarudi kesho tutaongea. Kweli Dingi akaondoka, mimi nimebaki na wale wanangu ndani mule. Sasa ndo tuna discuss sasa. Sasa wanangu sisi tushakamatwa inakuwaje? Wale bwana nje ndugu hawana. Wapo wenyewe kama wenyewe, wapo wawili. Umeona?
Mm.
Ndugu hawana. Umeona? Huku na huku mwanangu, ile kesi bwana. Yule Mkenya kesho yake tu mwanangu kaatendi mwanangu kaja. Kuja paka pale nini, kaingia kule nini vitu vyake nini, angalia angalia fresh nini nini kule rekodi rekodi mambo yote kaeka sawa. Mkenya ikabidi aje kwanza kule. Tulipo sisi kule.
Mm.
Kuja nini akatuchungulia kijichongonzi kwa mbali, si unaelewa, kwa sababu naye akawa kama ana itikadi kama anatuogopa ogopa, akatuangalia akajikataa. Mimi kusema kweli bwana ndo hivyo, kwa sababu ndo hivyo, maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge mwanangu. Ikabidi sasa sisi tupelekwe Sun City, jela hiyo, jela kubwa South Africa, ni Sun City hiyo town hapo.
Mm. Sun City.
Ndo first time mimi naingia kwenye hiyo jela hiyo mwanangu.
Mm.
Tunatolewa hapo Booysen, tunapelekwa Sun City jela hiyo.
Mm.
Kweli mwanangu, mida kama jioni jioni tumefika pale Sun City, tukatiwa sehemu moja, yani kuna kama mapokezi hivi, tukatiwa mule ndani. Ikawa sasa pale tunasubiriwa watu wote wa mahakama zote, yani mahakama zote zije mule tutiwe ndani ili tuingizwe ndani, kwa sababu ilikuwa mida ya jioni hiyo mwanangu. Kweli mwanangu, ikafika muda pale wakaletwa wale watu, mahakama zote zikaletwa mule, tukajazwa ndani mule kwenye yale matundu make kama kama matundu tu, yani kama ndege ndani unavyoona matundu matundu yamepangwa hivi, tukawa tumejazwa mule. Sasa ikabidi sasa ile usiku tufanye kama loko kutuhesabu nini, tukaingizwa ndani. Sababu hiyo hauwezi ukapelekwa kwenda kujiunga na wale ambao wapo wenyewe maje wapo ndani kabisa, wale maabusu. Kwanza lazima kwanza mfikie kwanza, kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo mfikie mapokezi mlale, asubuhi anze loko ya kuhesabiwa ili mpelekwe mabwenini kabisa kule, mchanganywe na wale wenzenu kule.
Mchanganywe na wale wengine.
Kweli mwanangu, sisi pale ikabidi, kwa sababu ilikuwa usiku jioni jioni, ikabidi tugewe mkate pale. Tunagewa nusu nusu mikate tu pale na kijuisi nini. Ndio hivyo mwanangu, jela za wenzetu ndio hivyo zilivyo. Kweli bwana, tukagewa nusu mkate na juisi, tukawa nashushia pale, tukala nini fresh, tukawa tunaingizwa ndani, tukaenda tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi sasa inafanyika loko, sasa ndo tunaingizwa kwenye maselo. Yani kila mtu pale katupwa kwenye selo yake. Mimi nikapelekwa selo namba 2 huko mwanangu. Nikapelekwa selo namba 2. Bahati nzuri wote sisi tulipelekwa selo moja. Wale wote tulioiba pamoja tulipelekwa, wote tulipelekwa selo moja.
Washikaji wale.
Kweli bwana. Kufika kwenye ile selo mule, da! Maisha ya mule bwana. Kwa sababu kule kama mabweni ya shule unavyoyaona, isipokuwa yani kama hospitali kulivyo, yani mahospitalini, unaelewa mahospitalini maana ile inakopo odi kubwa, vitanda double deck juu na chini, mnalala chini wawili juu wawili.
Vitanda huku na huku.
Kwa hiyo sisi pale sasa tulipopangwa pangwa mule, kwa sababu first time sika pata kitanda cha chini. Unaelewa, kwa sababu mwanzoni hauwezi wewe ukafika ukalala juu, tukawa tumelala tumewekwa vitanda vya chini. Kweli bwana. Maisha akaanza maisha ya jela sasa. Ukifika asubuhi tunaenda tunapaga uji nini, uji chai tunakunywa milo mitatu kusema kweli. Unakula asubuhi, unagewa mkate nusu na maziwa. Mchana unakula ugali na mboga yoyote itakuwepo na tunda moja unagewa, kama labda chungwa siku hiyo, kama ilikuwa nani grapes, hizi grapes zabibu, au kama ikiwa hii nani apple, chochote kitachokuwepo. Yani lazima ugewe tunda hili moja jioni.
Moja. Tofauti na jela zetu za kibongo.
Jela za kibongo hapa ukishakula lakaa moja mchana, hiyo ndo imetoka mpaka kesho.
Eh,
Na kesho yenyewe unapewa uji kikombe hiki, na uji wenyewe hauna chumvi.
kudadade kimoja.
Lakini kule ilipofika, ikifika jioni unagewa tena nusu mkate, unagewa tena nusu mkate, unagewa na kama ki blue band fulani, kuna blue band zao kama za sukari sukari, sijui jemu ile sijui nini, na kijuisi tena kipaki. Hiyo juisi ukiingia ndani ndo unaenda kuchanganya kwenye maji, sababu ndani mabomba yapo. Mabomba yapo nini, mabomba ya maji ya mvua kama nini, mabomba ya jua, unajiachia tu.
Mvua, maji moto, maji baridi.
Ila maji moto sometime itokee sana, lakini sana sana maji baridi. Lakini ile huduma zote vyoo yani vya kukaa kabisa nini, na vile vyoo vipo mbali na kule mnakolala, yani kiasi kwamba hata malazi na kuwepo sio sana, ni kwa sababu mazingira masafi nini.
Hamna.
Kweli bwana, ila jela jela tu, hata kama ukiwekewa magodoro, si uwekewe TV, uwekewe nini, ndani ndani.
Mm.
Kwa hiyo ule uhuru tu kuukosa yani ilikopo ile inanipeni sana yani. Kweli bwana. Sasa hapo nikawa nawaza nyumbani Tanzania kwa bi mkubwa, huku namwazia nje jingi nayo huku pilika pilika zake na kingine. Sasa mule ndani nikasema da bwana, mimi mwenyewe sasa na discuss hii kesi itakuwaje, itaendaje, mwisho wa picha tutafungwa au tutaachiwa? Kweli mwanangu, ikawa inaenda, tunaenda mahakamani, tunarudi, tunaenda. Sasa ikawa kitu kimoja, tukaekewa mkalimani.
Mm.
Mkalimani sasa tukaekewa, kwa sababu hata kama unaongea Kiingereza sisi hatuwezi tukaongea Kiingereza fasaha cha kuungaunga, na kule mahakamani hauwezi, lazima. Kwa hiyo tukaekewa mkalimani. Mkalimani tuliowekewa bwana Mkenya, mtu tuliomuibia Mkenya, mkalimani tuliowekewa Mkenya. Baba si mchezo, sababu yule Mkenya sasa, yule mkalimani wetu yule akawa yeye, unaelewa bwana, tumemuibia kaka yake, atafurahi vipi?
Eh.
Basi mwanangu, hiyo mwanangu, tunapandishwa mahakamani, hiyo imeendaenda imeendaenda hiyo siku hiyo. Wewe si unaongea hapa, hakimu anakuuliza swali na unaongea. Mkenya pale yeye anamwambia vingine hakimu. Anaweza hakimu akakuuliza swali, Mkenya anakubadilishia anakuuliza swali lingine. Sababu si tunaelewa na sisi kidogo, ingawa pamoja hatujui, lakini ile tunaelewa kimtindo.
Ah,
Kwa hiyo muda mwingine tukaleta kompleni, bwana, yule hakimu akawa sasa anaona sema kweli, kwa sababu kesi ile ilienda enda, yule hakimu sema kweli, muda mwingine akawa kama ujue bwana Mungu tu mwenyewe, akawa muda mwingine kama anatuonea huruma kwa sababu nenda deti rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi.
ah.
Mara ya mwisho nakumbuka siku hiyo prosecutor Ambaye yule anaosoma jalada pale chini pale ndo anatusomea jalada.
Alafu mwende juu kwa hakimu.
Afu yule prosecutor demo afu na yule Mkenya wanaelewana. Kwa hiyo siku hiyo yule prosecutor anaambiwa anamkonyezi nani hakimu, anaambia bwana mheshimiwa bwana, itabidi hii kesi bwana, hii kesi bwana kubwa sana bwana. Inabidi sasa hii kesi si tuipeleke mahakama kuu. Yaani anamwambia hakimu tuipeleke mahakama kuu yani. Yaani yule demu sasa kumbe kama mchongo ulishaongelewa, kwa hiyo sio atutupe wapi mahakama kuu sasa.
Mm.
Yule hakimu bwana pale pale akaleta akamwambia, kesi nimeianza hapa mwanzo mpaka sasa hivi inakofikia. Yaani kama nimeshakula nani ng'ombe mzima, yani mkia nishindwe kuumalizia hapa. Kwani vipi? Wewe anamwambia sasa prosecutor, wewe kama hii kesi unaona inakushindwa, wewe iache. Hapo tutabadilisha, tutamweka mtu mwingine, hii kesi itasonga. Naambiwa anamwambia hivyo, naambiwa prosecutor hapo, naambiwa yani mwanangu yule hakimu yani kama ile we acha mwanangu.
Anatetea yani kama yani yuko upande nini.
Mwanangu anatutetea, mwanangu anatutetea kwa sababu dingi wenyewe unaambiwa huyo wakili alomweka wa hela ndogo tu, si unaelewa? Sometime wakili unamweka mapatano yani. Aje akusimamie kesi, ikitoka ukamgee chochote nyumbani. Sasa unafikiri wakili huyo atakutetea wewe? Ikopo kesi ngumu tu mwanangu, ila Mwenyezi Mungu tu. Basi ikaenda enda ile kesi. Yule polisi nani yule nani sasa akawa siku hiyo sasa yule hakimu anamwambia sasa, maana yule jamaa sasa yule Mkenya yule akawa mahakamani aje, vitu vyake kashachukua vile vitu vyote pale kashakuja kashavichukua, akawa yeye mahakamani aje kufuatilia kesi. Kusema kweli yani, kumbe bwana Dingi alichofanya yeye kutokana na yule Mkenya ikabidi yeye afanye juu chini aonane naye, umeona. Kwa hiyo Dingi alipoenda kwa yule Mkenya akaongea naye, umeona. Si unaelewa bwana, sisi wa Kenya tuseme sometime bwana, yeye Dingi kaongea naye fresh, kampanga, ikawa sasa yule Mkenya aje sasa mahakamani. Kweli bwana, yule hakimu siku hiyo anamwambia bwana, leo mpigeni simu basi huyo mshtaki aje basi, ikiwezekana aje, mimi hawa nawarudisha ndani, mpigieni aje tuiongee basi. Kweli yule jamaa akampigia kule, jamaa akamwambia bwana, mimi ukolo siji. Kweli tunapandishwa tena, hakimu anatuambia bwana, nyinyi nendeni mara ya mwisho, mkirudi endapo kama hajaja mimi nawaachia huru.
Mm.
Kweli mwanangu, yani naongea shasota sana hiyo mwanangu, shasota sana, isipokuwa si unaelewa mambo mengi sana ndani, huwezi yote ukaelezea yani.
Mkamnaomba sasa hapo. Mm.
Lakini kusema kweli, maana utemi ule utemi ule wa kijingajinga sijui nini, ni utemi wa kawaida tu, sio ile sababu. Kuna kisa, kuna siku narudi ndani, kuna watu mule selo kama usiku kama saa 9 usiku wakawa wanapigana. Sasa sijui walichokozana kitu gani, wakawa wanabotana botana, wakibotana botana. Yule jamaa mmoja yule aliingia na kijiko, alikuwa na kijiko hiki kimekatwa. Kwa hiyo akamchoma nacho mtu hapa kwenye sikio. Kumchoma nacho sikioni, damu inatoka mule, sijui aligombana kitu gani, unaambiwa mule watu wote tukabidi tuamke, unaambiwa huku na huku kelele kelele. Sasa mimi ikabidi yule jamaa yule mwenye kile kijiko niende ni mgadi, kwa sababu alikopoka mimi nipo nyuma yake ana kile kijiko. Nikampokonya kile kijiko, nikaenda kwa sababu kule si maana yake ile jela yenyewe ujue flat ujue. Nikaenda nikakirushia kwa chini. Basi mwanangu alikuja wale usiku ule ule, baada ya kusikia ile selo inakuja, wakaja wale wazee sasa wa usiku, kwa sababu wazee wa usiku wale kama ndo kwenye gereza kuna kuwa na fujo, wanakuja wale vitengo maalum wale. Kweli mwanangu akaja wale vitengo maalum na mbwa kabisa, ni pale paka kwenye ile getini kwetu pale, wakatanda hadi madirishani. Yule mkubwa sasa akawa anaitwa yule mkuu wa selo ndani kwenye selo yetu, vipi nyinyi? Yule akajielezea elezea kwa sababu yeye mzuri, akawa anaongea ongea naye pale. Ikabidi sasa pale yule kumbe sasa mimi kile kidude nilivyokitupa mule ndani, baadhi ya watu walivyokuwa naulizwa wakamcomplain, wakanilengesha mimi kwamba bwana mwenye iko kidude huyo hapo, kile kitu alichochomewa huyu ndo huyo hapo ndo mwenye kijiko ndo chake. Ikabidi sasa wale maaskari pale wakafungua geti pale. Kufungua akaingia maaskari wawili bwana mjomba, warefu. Yani warefu, yani mimi mwenyewe hapa wamenizi, yani warefu ndugu yangu, kwa sababu kile kitanda mimi nilikopo nipo kipindi hiko nalala juu, kwa sababu ujue mimi mwenyewe nikifika kwenye kile kitanda pale nikiwa napanda kina, yani Kirefu kiasi kwamba sasa yule bwana aliyekuja yule white yule wale mawaiti, kwa sababu wale makaburu walioingia, akaja paka pale, kwa sababu alimle bwana yule pale wakawamshammengesha kwangu mimi. Basi yule bwana akaja akanibeba kule juu mwanangu, akanichukua tu, yani akanidaka tu yule, kanichukua pap, akanileta paka nje kwenye mlango, akanitupia kwenye korido pale koridoni. Da, mwanangu nilipigwa, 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 walinigombea, isipokuwa sasa kwenye kunipiga kwenyewe walikuwa wanipigi kichwani, yani walikuwa wanapiga sehemu muhimu, si unaelewa, kulegeze kwenye joint yani.
Kichwani. Kwenye joint yani.
Ah bwana, yani ingawa ilikuwa usiku, lakini hata kiboko kimoja yani wakukosea mimi kunipiga kichwani, walinipiga humu kwenye joint bwana, walinikong'ota. Ikatokea kama yule jamaa sasa naye yule waselo, baada mimi kupigwa sana, akaja akawa anaongea na yule nani mkuu wa yule polisi yule, akamwambia bwana, huyo mnamuonea huyo, kile kijiko alikichukua kukitupa, sio kama kakichukua yeye ndo kamgea huyo. Ah, kweli yule jamaa baada ya kusikia hivyo akaenda kwa walinzi akamwambia, ah, acheni. Kweli wale wakasimamisha. Bwana huyo hakufanya bwana, anawaelekeza sasa. Da, ila ndo tayari nishapigwa sasa, nishachezea vibaya.
Ushacheza kichapo sana.